Hivi Gorge ni nini?
The gorge is the door to hell.
Movie ya mwaka 2025 inaitwa The Gorge ambayo ndani yupo Miles Teller kama Levi. In case umemsahau Miles, umemwona kwenye movie gani? Yupo kwenye movie kama vile Fantastic Four ya mwaka 2015, Spiderhead ya mwaka 2022, lakini pia kwenye The Gorge yupo Anya Taylor-Joy ambaye amecheza kama Drasa. Anya amecheza movie kama vile The Queens of Gambit, Furiosa, A Mad Max Saga na nyingine nyingi. Karibu sana kwenye ulimwengu wa movie kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Karibu, hii ni review ya The Gorge. Nitakwambia kuhusu story ya movie, Gorge ni nini, Hollow Man ni kitu gani, cloaking machine ni nini, lakini pia katika movie wanaongelea kuhusiana na vita ya pili ya dunia upande wa East na West Nations. Nitakwambia pia hiyo maana yake nini. Alafu kuna Dark Lake ni nini, alafu kuna Stray Dog Protocol, na je, mwendelezo wa The Gorge itakuwaje? Story ya movie inawahusu elite snipers wawili, kwa maana ya snipers wenye uwezo mkubwa sana. Levi Marekani, ambaye huyu ni private contractor aliyekosa sifa za kuwa marine na anaishi peke yake, pamoja na Drasa ambaye pia ni sniper ila yeye anafanya kazi upande wa Russia. Levi anapewa kazi ambayo inamhitaji kukaa huko kwa muda wa mwaka mzima, kwenda kwenye sehemu ambayo haijulikani. Wanaoijua hiyo sehemu ni wachache sana. Hiyo sehemu ndiyo Gorge yenyewe. Levi baada ya kufika huko anakutana na mtu anaitwa JD ambaye yeye alipewa kazi ya kulinda Gorge na tayari amekaa mwaka mzima, so time yake imeisha. Anamkaribisha Levi ili yeye aondoke, lakini Levi ameenda pale akiwa hajui chochote kuhusu The Gorge wala hajui mission haswa aliyopelekwa nayo ni ipi. Sasa hapa ndo utafahamu The Gorge ni nini. JD anampa baadhi ya information kuhusu pale. Kwanza, ile ni sehemu ambayo hakuna mawasiliano ya aina yoyote ile, sio simu wala satellite. Lakini pia ile ni sehemu ambayo inajulikana na watu wachache sana, na hata ukiitafuta kwenye satellite hiyo sehemu huwezi kuiona. Na jambo kubwa ambalo anatakiwa kufanya pale Levi ni kuhakikisha vilivyomo ndani ya Gorge visitoke nje, na kama ikitokea siku amesikia alarm imelia, basi akimbie sana, sababu hiyo ni Stray Dog Protocol. JD amemwambia Levi ikiwa hata yeye mwenyewe hajui Stray Dog Protocol ni kitu gani. Lakini upande wa pili wa Gorge kuna tower nyingine kama waliopo wao ambayo ni East Tower, na hapo kuna mtu ambaye yupo pale akifanya kazi kama iliyompeleka Levi, lakini JD alimwambia kwamba hamtakiwi kuwasiliana. JD alimwambia Levi kwamba sehemu hiyo ipo muda mrefu sana, toka miaka 1940, na kuna vikosi vitatu vikiwa na watu 2400 ambavyo viliwahi kutumwa kwenye Gorge kipindi hiko, lakini hata mmoja hakuna ambaye aliweza kufanikiwa kurudi. Kesho yake JD akaondoka, ila kabla hajaondoka alimwambia unatakiwa kufanya radio check kila baada ya siku 30. Ila wakati JD anaondoka alifuatwa na helikopta, lakini aliuliwa, na hii ni kwa sababu Gorge ni sehemu ya siri. Kwa hiyo JD tayari ameshafahamu kuhusiana na The Gorge, hivyo hata Levi na yeye akimaliza muda wake atatakiwa kuuliwa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa cloaking machine. Hiki ni kitu gani? Moja kati ya kitu ambacho pia JD alimwambia Levi ni kuhusu cloaking machine ambazo zinafanya kazi moja tu, kuhakikisha Gorge haionekani kwenye satellite. Ndio maana ni ngumu sana mtu kuweza kufahamu kama kuna hiyo sehemu, japo ni sehemu ya muda mrefu sana, ipo toka vita ya pili ya dunia. Levi aliingia kwenye Gorge mwezi Oktoba, so anatakiwa kukaa pale hadi Oktoba mwakani. Na moja ya kitu ambacho aligundua kuhusu ile sehemu ni kwamba kuna watu wengi sana wamepita pale, na kila aliyepita aliacha ujumbe kwenye ukuta. Ila siku moja alitumia darubini kuangalia nani ambaye yupo East Tower. Kuangalia anamuona Drasa ambaye na yeye kazi yake ni kama ya Levi. Usiku moja ilikuwa ni birthday ya Drasa. Siku hiyo alichofanya Drasa ni kutafuta njia ya kuwasiliana na Levi kwa kuandika ujumbe ambao unaosoma kwa kutumia darubini. Na hapa sasa ndo utafahamu Hollow Man ni kitu gani. Wakati wanaendelea kuwasiliana, Drasa akawasha mziki akiwa kwenye tawa yake. Ghafla wakaona kama vitu vinapanda kwenye ukuta kutaka kuja juu. Mziki ukazima, Drasa akatoa risasi na kuanza kushambulia, na Levi yeye pia akaanza kushambulia. Hapo sasa waliona watu wa ajabu sana ambao ni watu kama miti, yani ni mtu ambaye kwenye mwili wake ana matawi ya miti, na hao ndo Hollow Man. Na hapo ndio mara ya kwanza toka wawe pale wameanza kuona kilichopo kwenye Gorge. Lakini wakati ule wanapambana na hivyo viumbe, kuna mabomu ambayo yaliwekwa kwenye ukuta, kama ikitokea kuna kiumbe chochote kimegusa yalipuke. So kesho yake baada ya kuwa mabomu yamelipuka, Levi anabadili na kuweka mabomu mengine mapya, lakini wakati anabadili aliona drone ambayo hakujua ni drone ya nani. Ila baada ya kukaa kwa muda kadhaa, siku moja Levi alimwona Drasa yupo sawa. Baada ya kumuuliza nini shida, akamwambia natamani ningekuwa na mtu pembeni yangu leo. Kama kawaida, Levi akatumia fursa, ikabidi atafute kamba ambayo alirusha kutoka Kwenye tawa yake kwenda kwenye tawa ya Drasa, sehemu ambayo ni mbali, kisha akafunga safari kwenda kwa Drasa, wakapiga story na kupata dina pamoja. Kesho yake wakati anaondoka kwa kamba tena kurudi kwenye tawa yake, ila wakati yupo njiani kuna viumbe ambavyo walikuwa tayari wameshaanza kupanda ukuta kwenye tawa yake, na wakati wanapanda wakagusa bomu, kitu ambacho kilisababisha kamba kukatika na Levi kuanguka chini. Drasa baada ya kuona Levi ameanguka, ikabidi na yeye avae parachuti na kwenda jamaa alipoangukia. Kumbe baada ya Levi kuanguka alikwama kwenye mti na huku fahamu zimekata. Ghafla anashtuka na kuona mdudu wa ajabu anataka kumwattack. Wakati anapambana akaanguka na kuangukia kwenye mizizi ya mti, lakini akashangaa kuona mti unatoa vitu kama mikono na kutaka kumshika. Akatokea Drasa na kumsaidia, lakini wakajikuta wapo sehemu ambayo hawajui uelekeo. Wakiwa bado wanatembea, mara akatokea watu wenye farasi, lakini miili yao pamoja na farasi wao ni kama vile wametengenezwa kwa kutumia miti. Baada ya kupambana nao, wakagundua watu hao ni wanajeshi tena wenye jezi za zamani sana, na inaonekana ni wale watu 2400 waliotumwa miaka ya 40, ila kwa nini wamekuwa kama miti hawajui. Baada ya kuendelea na safari, wakaingia sehemu ambayo walikuta kuna mji wa siku nyingi sana ambao umetelekezwa na kuna viumbe wa ajabu. Baada ya kukimbia, wakafanikiwa kuingia sehemu ya ndani ambayo walikuta kuna maabara ya siku nyingi sana. Kwenye kuangalia vizuri, wakaona kuna kaseti ambayo baada ya kuangalia nini kipo ndani ya kaseti hiyo, wakaona ni video ya dokta mwanamke ambaye anaelezea nini ambacho kimetokea hapo. Na hapa sasa tutafahamu kuhusiana na vita pili ya dunia upande wa East na West Nations. Baada ya kuangalia ile kaseti, wakamwona dokta akielezea nini ambacho kimetokea. Dokta anasema ya kwamba baada ya vita pili ya dunia kuisha, mataifa ya West na East walikubaliana kuungana kisiri na kutaka kutengeneza bio weapon ambayo ilikuwa inatengenezewa hapo, ila kwa bahati mbaya kulitokea tetemeko la ardhi ambalo lilisababisha ile kemikali kuleta athari kubwa sana. DNA za binadamu zikachanganyikana na miti pamoja na wadudu. Kwa hiyo mtu akiwa affected hiyo kemikali, baada ya siku 5 anaanza kubadilika na kutoka vitu kama miti kwenye mwili wake, na miti nayo inabadilika na kuwa tabia za binadamu, vile vile kwa wadudu pia. Nilikwambia pia nitakwambia kuhusiana na Dark Lake. Sasa baada ya kuwa wamesikiliza, wakakuta kuna kompyuta ambazo ziko pale, lakini sio kompyuta za miaka mingi sana, yani ni kompyuta za miaka ya 2000, kwa sababu ile sehemu inasemekana ni sehemu ya miaka ya 40. Sasa wamekuta kompyuta ambazo ni flat screen, kwa hiyo wakagundua kuna watu ambao bado wanaendelea kufanya research kwenye ile sehemu, na ni kampuni ambayo inaitwa Dark Lake. Ndio maana waliona drone ikiwa inatembea. Lakini pia waligundua kazi ambayo wamepewa haikuwa ya serikali, ni kazi ya kampuni binafsi ambayo wamewapa kazi ili kulinda siri yao. Ndio maana hawataki vile viumbe vitoke nje, na lengo lao kubwa wanataka kutengeneza wanajeshi ambao watakuwa na uwezo kama wale viumbe ambao wapo mule ndani. Unakumbuka JD alimwambia Levi kuhusu Stray Dog Protocol. Sasa baada ya kuwasha ile kompyuta akagundua Stray Dog Protocol ni mfumo ambao umetengenezwa pale kwamba ikitokea ile sehemu imegundulika kwa aina yoyote ile, basi kuna bomu kubwa ambalo ndani ya dakika 2 linalipuka, na alamu ya Stray Dog ikilia unatakiwa kukimbia umbali wa kilomita 4.2 ndio utakuwa salama. Kabidi Drasa na Levi wakubaliane kama wakitoka salama pale basi wakutane Friends, kisha wakatoka. Baada ya kutoka ghafla akatokea kiumbe mwingine mwenye farasi na kumkamata Drasa, kisha akakimbia naye. Levi alifanikiwa kumwokoa Drasa, lakini aliposoma nguo ya yule jamaa akaona ni jina la mwanajeshi wa kwanza kulinda East Tower, ile tower ambayo alienda yeye, kwa sababu aliona ujumbe wake kwenye ukuta na jina lake. So akagundua kila anayetoka pale anauliwa, hawezi kuwa huru. Drasa na Levi baada ya kupambana wakakuta old jeep moja ambayo iliwasaidia kutoka pale na kufanikiwa kurudi juu kwenye tawa ya Drasa. Baada ya kufika juu, Levi akarudi kwenye tawa yake. Kesho yake akapigiwa simu na mama ambaye alimpa kazi na kumuuliza kama alienda kwenye gorge chini, sababu wamepata notification kwamba kompyuta zao zimewashwa. Levi akakataa. Mama akasema kama haujawasha wewe basi mwenzio wa upande wa pili muue sasa hivi. Jamaa akasema sawa. Kumbe mama anajua ukweli wote, walionekana kupitia webcam za zile kompyuta ambazo waliwasha pale chini. Levi na Drasa wakapanga kuondoka, huku mama naye amepanga na timu yake waende kuwaua wote. Walipofika jamaa kumbe walishaondoka na kila mtu akiwa kwenye upande wake, wakakaa sehemu ambayo walishuti zile clock machine ambazo zinasaidia gorge isionekane. So ukilipua clock machine, Stray Dog Protocol ina turn on. Baada ya mama kuona vile akajua panalipuka muda sio mrefu, na wana dakika 2 tu ikabidi wapande chopa yao na waondoke, jambo ambalo hawakutoboa. Huku Drasa alifanikiwa kufika safe zone, lakini Levi aliingia kwenye mto. Na baada ya hapo tunaonyeshwa Drasa yupo fence akimsubiri Levi kama atatokea, lakini hakutokea. Baada ya hapo tunaonyeshwa Drasa yupo sehemu anafanya kazi kama mhudumu, ghafla anamuona Levi yupo pale. Sasa vipi kuhusu mwendelezo wa The Gorge? Kwa mimi binafsi kuniuliza itakuwaje, mimi naamini ya kwamba movie itaendelea kwa sababu The Gorge tayari ndiyo imelipuka, lakini kulipuka kwa Gorge haimaanishi ya kwamba bado hakuna kisa cha kuendeleza, kwa sababu Dark Lake ni kampuni na ambao wamekufa yule mama na wengine ni baadhi tu ya watumishi, Maana yake ni kwamba kuna watu wakubwa sana ndani ya kampuni. Sasa kama Levi na Drasa bado wapo huru na ndo watu pekee ambao mpaka sasa hivi nje ya Dark Lake ambao wanafahamu kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa pale, kwa sababu kama kilikuwa ni kitu cha siri basi dunia haitakiwi kufahamu. Lakini pia kama wamelipua, je, kila kitu kimeharibika ama bado kuna vitu ambavyo vimetokea? Kwa hiyo naamini kabisa kama itaendelea itakuwa ni battle kati ya Levi na Drasa pamoja na Dark Lake. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu.